Naitwa Kasisi Bernard Obuya Obuya ambaye ni rais ya makanisa za Kibaptisti Kenya. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya mwaka hii ya 2023. Imekuwa ni mwaka ngumu sana, lakini Bwana ametulinda kama Wakenya, licha ya kwamba kulikuwa na mambo ya economy ambayo ilikuwa mbaya, bei ya vitu ambazo zilikuwa zimeenda juu, lakini Mungu ametupigania na tunashukuru sana. Nataka pia niwashukuru kwa Kenya kwa sababu ya Krismasi njema ambayo Mungu ametupatia na tukamaliza enzi ya Krismasi mzuri. Kama kiongozi, nataka nipate nafasi hii kuwapatia ama kuwawish Wakenya wote mwaka mpya ambayo iko na mafanikio. Maombi yetu ni ya kwamba itakuwa ni mwaka ambao tunatarajia mambo mengi. Tunaomba Mungu atapata kuingia kati hata katika mambo yetu ya ekonomi yetu ya Kenya ili ipate kubadilika. Kwa hivyo kwa Wakenya wenzangu, nataka niseme ya kwamba Mungu apate kuwasaidia na Mungu apate kusaidia serikali yetu. Tunatarajia ya kwamba serikali itafanya juhudi kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa kawaida amepata kufurahia nchi yake. Jambo muhimu ni ya kwamba tutunze amani yetu, tutunze amani, tupende Mungu, tumuombe Mungu. Na mwaka ujao ni mwaka wa ufufuo. Hata nilikuwa nasema ya kwamba katika makanisa yetu ya Kibaptisti tumesema kitabu cha Zaburi.
Maishani mwangu. Haleluya. Ninataka Baba, msingi wangu, jiwe langu, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana, oh, Ebeneza, jiwe langu. Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu